Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Innocent Bashungwa amehimiza vyama vya siasa pamoja na wagombea wa Urais, Ubunge na Udiwani kuendesha kampeni zao kwa kunadi sera badala ya kutumia lugha za matusi au kuchochea vurugu zinazoweza kuhatarisha amani ya nchi. Akizungumza mara baada ya kuzindua jengo la kituo cha polisi wilayani Chemba mkoani Dodoma, Bashungwa amesema wananchi wanapaswa kushiriki kikamilifu katika shughuli za kisiasa na kujiandaa kupiga kura.
Wananchi wote muwe huru kushiriki katika shughuli za kisiasa, hususan wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu za mwaka huu ambazo zitaanza wiki ijayo, pamoja na siku ya kupiga kura ya Oktoba 29, 2025. Na tunasema Oktoba Tunatiki! Oktoba Tunatiki!
Aidha, waziri huyo amewatoa hofu wananchi akisisitiza kuwa hali ya usalama nchini ni shwari, huku akihimiza kuendelea kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kijamii bila woga.
Nitumie fursa hii kuwaeleza Watanzania wote kuwa hali ya usalama wa nchi yetu ni shwari, na hivyo ninawahimiza kuendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, kijamii bila kuwa na hofu yoyote.
Ameonya pia wale wanaosambaza taarifa za kupotosha na kuleta taharuki kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama litaendelea kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chemba Halima Okash amesema kukamilika kwa kituo cha polisi cha wilayani humo kutaimarisha ulinzi wa wananchi na mali zao pamoja na kurahisisha kazi za wananchi wa jeshi la polisi katika mazingira yaliyo bora.
Jengo hili ambalo umelizindua si tu litaweza kuleta maendeleo ya kiuchumi, lakini pia itasaidia ulinzi na usalama katika wilaya yetu, lakini pia itasaidia ndugu zangu wa jeshi la polisi kuwa na eneo zuri ambalo wanaweza kufanyia shughuli zao. Kwa kweli nikiri, wakati nimekuja katika wilaya hii, baada ya kuona lile jengo ambalo ndugu zetu wa jeshi la polisi wanalitumia, hata mimi roho iliniuma sana.
Mimi ni Daniel Samuel, Muungano Media.